Kwa maana nyingine, amani ni hali ya kuwa na utulivu usiokuwa na huzuni, bali utulivu wenye furaha. Yesu anawaambia wanafunzi wake katika Yohana 14:27, anasema amani yangu nawaachieni, amani ni wapayo, sio kama ulimwengu utoavyo. Hakuna namna yoyote ile ambayo tunaweza tukaishi maisha ya kumpendeza kama hatuna amani katika mioyo yetu. Tuliokoka, Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, amani ni jambo muhimu kwa kila mtu, na mahali ambapo hapana amani, Mungu hawezi akaketi. Mungu anakaa pembeni mahali ambapo hapana nini jamani? Mahali ambapo unajua kwamba hapana amani, mahali ambapo unaona moyo wako hauna amani. Ibrania anasisitiza, anasema tafuta kwa gharama. Anaposema kwa bidii, anamaanisha kwa gharama yoyote ile, uhakikishe kwamba amani umeipata. Kwa nini analazimisha na anasisitiza uwe na amani? Ni kwamba ili Mungu aendelee kuwa na ushirika na wewe, kwa maana hawezi akawa na ushirika na wewe, hawezi kuwa na ushirika na huduma yako, hawezi kuwa na ushirika na ndoa yako, hawezi kuwa na ushirika na biashara zako, hawezi kuwa na ushirika na wafanyakazi wako kama ndani ya moyo wako amani haipo. Waweza kuwa na amani leo, lakini kesho pakawa na jambo la kuondolea amani katika moyo wako. Biblia inahimiza kuitafuta amani kwa bidii. Na amani inapotoweka eneo lolote lile, usitegemee kuona maendeleo. Hata kama maendeleo yakionekana, spidi yake inakuwa ni ndogo sana. Kwa nini? Kwa sababu eneo lile Mungu hayupo, ametoka. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu